Waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale, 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 si. We Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba we. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu ametupa tena katika siku nyingine. Ni siku ya pili ya maombi yetu ambayo Bwana amefanya na ameweza kutupa tena ratiba hii. Haikuwa ni kwa ajili ya uwezo tuliokuwa nao au kwa ajili ya nguvu tulizokuwa nazo, bali ni kwa ajili ya neema na kibali ambacho Bwana amekiachilia katikati ya maisha ya kwetu. Tunasema ya kwamba siku 5 nitaomba ratiba yangu na Mungu. Siku 5 tutaomba ratiba ya kwetu na Mungu. Tunaomba kwa ajili ya kitu gani? Tunaomba kwa ajili ya kuondoa hali ya upinzani kwenye njia ya kufanikiwa kwangu, ya kufanikiwa kwako. Kila mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, ambaye anayeishi, anayo njia, na imempasa kila mwanadamu kuiendea njia ili ya kufanikiwa, ili aweze kulifikia lile kusudi ambalo Bwana amekusudia aweze kufika. Lakini yanayotokea katika ulimwengu wa roho ni mengi sana, ambayo yanayotengeneza hali ya hapa na pale, yanayosababisha tusiweze kufikia kwenye kile ambacho tulichotakiwa kufikia. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupa tena nafasi hii, mimi na wewe, kuwa mahali ambapo ulipo, kuweza kukaa katika maombi haya na kwa ajili ya kutafuta uso wake Mungu, ili tuweze kuomba ili Mungu aweze kutenda kile ambacho kimetakiwa kutendeka. Maandiko yako wazi kusema ya kwamba kwa namna hii haitoki bila kufunga na kufanya nini? Kufunga na kusali. Ile Mathayo 17 mstari wa 21. Maandiko yanasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Wakati mwingine Mungu ametupa maombi kama nyenzo mojawapo ya kutusaidia kurahisisha na kuweza kuyafanya yale yasiyowezekana kuwezekana kufanyika. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ikiwa uko mahali popote pale ambapo ulipo, naamini kabisa ya kwamba Mungu amekupa neema hii kwa makusudi kabisa. Naamini kabisa ya kwamba hautakuwa kama jinsi ambavyo ulivyokuwa, bali utapokea ile neema ambayo Bwana amekusudia uweze kupokea katika jina la Yesu. Nikuombe mtoto wa Mungu, mahali popote pale ambapo ulipo, fungua moyo wako ili Mungu aweze kukuhudumia. Fungua imani yako na uiongeze ili Mungu aweze kudhihirika na kuyatenda yale yote ambayo yeye ameyakusudia kuyatenda katikati ya maisha kwako. Nikusina nikuombe mtoto wa Mungu, mahali popote pale ambapo ulipo, unaweza ukashare linki yako kwa watu wawili watatu kwenye magroups yako ya WhatsApp, lakini pia ukaweka kwenye status ya kwako na kuwajulisha watu wote ya kwamba mwalimu yuko hewani. Lakini usiache kulike hapo ikiwa ya kwamba kama hauja like, lakini pia kama wewe ni mgeni usiache kusubscribe ili uweze kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaopokea kile ambacho Mungu amekusudia waweze kupokea kupitia chaneli hii ya TV Online. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema na asante kwa ajili ya kibali chako. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ni njema kwetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umempa kuitwa mtoto wako. Na leo hii tena umetujalia, ni siku ya Jumanne tulivu, e Bwana, umetupa kuweza tena kusimama mbele zako katika neno na katika maombi, ili Bwana tukufanyie ibada yenye maana ambayo Bwana itatupa kuona kile ambacho Mungu amekusudia katikati ya maisha kwetu. Ninakusihi Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, mwalimu mwema, unitumie jinsi utakavyo, unitumie kama kwa kiwango chako cha kimbingu, unitumie kama chombo kikali cha kupuria, e Bwana, ili lile neno lako linaloshuka katikati ya watoto wako lisiwarudie bure, na maombi na sala tuletazo kwako e Bwana zisikurudie bure. Leo ni siku ya pili, e Mungu mtakatifu, utusikie e Baba yetu wa mbinguni, ututendee e Baba yetu wa mbinguni. Hatuna mahali pengine tunapoweza kupata msaada isipokuwa kwako. Ni wewe peke yako Mungu mtawala na mwenye nguvu na mamlaka yote. Tunakusina, tunakuomba katika neema na kibali chako ukadhihirike katikati ya maisha ya kwetu. Tangu sasa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba ninakushukuru.
Amen. Nikukaribishe tena kwa moyo wa unyenyekevu. Naamini kabisa ya kwamba utabarikiwa. Kama bado hauja share na watu wawili watatu, tafadhali hebu share, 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 share. Lakini pia niombe utulivu wa kwako baada ya kufanya hivyo, ili uweze kupokea yale maarifa ya kile ambacho Mungu anachotaka uweze kukipokea. Lakini pia dakika hizi chache tulizo nazo kwa ajili ya kujiombea, tutaomba na tunaamini kabisa Mungu yuko mbinguni na asikia maombi. Kwa hiyo tuna uhakika na Mungu 100% ya kwamba kile tukiombacho kutoka kwake yeye huwa anafanya. Kwa nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu, pokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea siku ya leo. Kitabu chetu cha neno la Mungu ambacho tunachosoma siku ya leo, tunasoma kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ile 22. Hesabu sura ile 22, ule mstari wa kwanza hata ule wa 12, lakini nitalenga ule wa 12. Niombe tafadhali usiwe na haraka ya kuondoka hewani. Nitakufundisha kwa muda mfupi, lakini pia tupate muda wa maombi ambao hatutachukua muda mrefu. Kwa hiyo tamani kubarikiwa, tamani kukutana na Mungu aliye hai. Naamini mahali popote ambapo ulipo hakuna umbali zaidi sana, kile Mungu alichokiweka ndicho kinachotimizwa katikati ya maisha ya kwako. Ninaomba tusome kile kitabu cha Hesabu 22 mstari ule wa kwanza hata ule wa 12. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulioko kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotokea Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hawa. Basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, nitawafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao. Imagine. Wakamfikiria Balaamu wakamwambia maneno ya Balaki. Wakamfikiria Balaamu wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usitende pamoja nao, usiende pamoja nao, wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Maana wamebarikiwa. Nataka uone tu ule mstari wa 12, Hesabu 22:12. Nataka usome ile yote mpaka 12 ili uelewe kile ambacho Mungu anataka kuzungumza na wewe siku ya leo. Ile Hesabu 22:12 nirudie pale, inasema Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Maana wamebarikiwa. Kuna vitu ambavyo nataka uweze kuviona.
Hii haikuwa ni vita ya kawaida kati ya wana wa Israeli ambao walikuwa wakitoka Misri utumwani kwenda kule Israeli au Kanani. Lakini maandiko yanasema walipokaribia katika nchi ya Moabu, ambapo wakakutana na huyu mfalme wa Moabu. Biblia inajua, wale wasomaji wa Biblia mnaelewa ya kuwa wana wa Israeli hawa ndio waliotaka kupita katikati ya ile nchi wakazuiliwa, lakini bado vita ikawa ni kubwa juu yao sana. Maandiko yanazungumza juu ya kile ambacho Balaki ambaye ni mfalme wa Moabu alichokuwa amekifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Israeli hawezi kufanikiwa. Israeli anakuwa kwa namna ile ambayo aliyotakiwa yeye kufikiria kwamba ingeweza kukua. Na hapa nachotaka kuzungumza na wewe ili uweze kupata prayer point ya siku ya leo na kuweza kukaa kwenye maombi. Nachoweza kuzungumza ni kwamba hii ilikuwa ni vita, na sababu ya hiyo vita ni kujionea shaka kwa Balaki. Kujionea shaka kwa Balaki. Hapa nazungumza ni kwamba kuna wakati ambapo bosi wako au mtu wa karibu na wewe anapoanza kujilinganisha na wewe na kaanza kujionea shaka, saa nyingine ni njama mojawapo ya adui kuanzisha vita kati yako wewe na huyo, kuikoleza vita kati yako wewe na huyo. Hapa nachotaka kuzungumza, nataka kuzungumza kitu gani? Kujionea shaka kwa upande wa watesi wako inaamsha vita, inaamsha mapigano, na lengo lake, narudia, na lengo lake ni kukufukuza mahali ambapo ulipokuwa, au kukuondoa kwenye ile nafasi ambayo uliotakiwa kuwa nayo. Sasa nataka unisikilize vizuri. Rudi kwenye ile Hesabu 22 mstari wa 6, anasemaje? Anasema hivi, basi njoo wewe na kusi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kupigana. Angalia, tupate kuwapiga. Sasa hapa weka mapigano, vita visivyoisha mahali ambapo unapajua ya kuwa pana vita. Alafu angalia, lengo lake ni wewe ufukuzwe, utoke kwenye position, utoke kwenye himaya ya huyo mtu ambaye anayelenga kuona ya kwamba wewe ukifukuzwa. Manake angalia kile kinachoongelewa pale, alafu ndicho nakuja kuangalia kitu ambacho nilichokuambia. Nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu cha maana kubwa sana. Mara nyingi vita vya namna hii huwa vinatangulia kubebwa na matamko. Vinatangulia kubebwa na matamko. Vinatangulia kubebwa na matamko dhahiri ya kulaani, dhahiri yaliyobeba uharibifu na sio ustawi. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Vyote hivyo ufanikiwa ukiwa ni kwa jinsi gani wamefanikiwa kupunguza nguvu ndani yako. Naomba kuweka sawa tena, itakusaidia. Nasema hivi, matamko ambayo yanayobeba kuifanikisha vita ya Balaam na Israeli ilitegemea sana namna ambavyo Balaki angaliweza kupunguza nguvu katikati ya Israeli. Kumbuka kilichokuwa kinamsumbua katikati ya Israeli kwamba Israeli wana nguvu kushinda sisi. Kwanza wakitokea katika eneo la nchi yetu wataturamba kama jinsi ambavyo ng'ombe anavyoramba kwenye nyasi. Manake unataka kuelewa kitu tunachotaka kuzungumza hapo. Kwa hiyo nachotaka kukueleza ni nini? Moja ya mikakati mikubwa iliyosimamisha matamko ya adui kuharibu maisha ya watu wengi, matamko yaliyotengeneza hali ya upinzani kwenye njia ya kufanikiwa ya watu wengi, ni pale ambapo adui wa kwako alifanikiwa kwa kupunguza nguvu. Narudia tena, pale ambapo adui akifanikiwa kukupunguza nguvu, amefanikiwa kukushinda, amefanikiwa kukuzuia, amefanikiwa kukupinga. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba wakati mwingine Kuna hali ya kupungua nguvu, kwa maana ya kwamba siku hizi hauombi kama ulivyokuwa unaomba zamani. Kuna nguvu ilikuwa inatengenezwa ndani yako pindi ambapo ulikuwa unakaa kwenye maombi, pindi ambapo ulikuwa unasoma neno la Mungu, pindi ambapo ulikuwa unaangalia wasiojiweza, pindi ambapo ulikuwa unajifunza kumtolea Mungu sadaka za kila aina, kuhakikisha ya kwamba unampenda Mungu kwa moyo wako wote. Nisikilize mtoto wa Mungu, wakati mwingine nguvu yako inaweza ikawa ni uaminifu ulio nao, unaweza kukusaidia kwenda ng'ambo nyingine. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wakati ninatafakari hiki kipande ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha, ndipo ambapo Roho Mtakatifu akaniongoza kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 6. Ile kitabu cha Danieli sura ya 6 ule mstari wa 4 na wa 5. Nataka uone pale Danieli sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema ya kwamba basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu. Angalia, hawakuweza kuona sababu wala kosa. Kwa kilichokuwa kinatafutwa ni sababu na kosa. Kilichokuwa kinatafutwa ni sababu na kosa. Angalia, kwa maana alikuwa mwaminifu wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Sasa angalia, wamemalizana na yeye kwa namna ya nje. Angalia kinachofuata, wanarudi kwa namna ya ndani. Angalia ile mstari wa 5, anasema ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Manake jana nilikufundisha kitu muhimu, nikakwambia Mungu ni Mungu wa kanuni ambaye ndiye anayesimamia njia yako iweze kuwa ni njia ya kufanikiwa. Na njia ya kwako ili uwe ni njia ya kufanikiwa, unahitaji kuzijua sheria za Mungu, unahitaji kujifunza kutoka kwa Mungu ili Mungu akuelekeze na kukusaidia ili uweze kwenda sawasawa na jinsi ilivyopasa wewe kwenda. Sasa nisikilize vizuri. Danieli wamemtafuta kwenye uaminifu, wamemkosa. Wamemtafuta kwenye makosa, wamemkosa. Kwenye utendaji wake wamemkosa. Alafu angalia wanachokitafuta, siri ya nguvu yake ni nini? Kwa lugha nyingine, wamegundua ya kuwa ni Mungu wake. Kwa hiyo tukiweza kuweka fitina katikati ya Danieli akamkosea au akamwacha Mungu wake, tumempata Danieli. Nisikilize mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Wakati mwingine usifurahi kukaa mbali na Mungu. Wakati mwingine usifurahi kuacha kumfanyia Mungu ibada. Kuna wakati mwingine tumezira, kuna wakati mwingine tulio nao ni kama tunaenda kwa sababu tunaenda, lakini Mungu anahitaji mioyo yetu ya ibada ili tuweze kupokea kile ambacho kinachotoka kwake. Hapa nimekupa tu kwa kifupi ili uweze kuelewa kile ambacho Mungu alichokuwa anachotaka uweze kukiona. Kwa maana hiyo sasa, ninachotaka ukione ndani yake, angalia kwenye ile Hesabu 22 mstari wa 12. Hapa ndipo tunakopata agenda ya kusimama nayo au prayer point ya kusimama nayo katika siku hii ya leo. Nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza kwenye kile ile Hesabu 22:12 nasema, Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Imagine kuna ujira wa uganga. Unajua maana ujira wa uganga? Yaani kuna pesa mganga ashapokea, mganga Balaam. Alafu mganga Balaam kashakamatwa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Okay, kilichokuwa kinalazimisha Israeli neno tamko la kubeba la kuilani Israeli lisitimie juu yao ni aina ya baraka iliyokuwa juu ya Israeli. Okay, ili kuweza kuondoa hali ya upinzani kwenye njia ya kwako, kwenye njia ya kwako ya kufanikiwa, ni lazima kuomba Mungu awe kinyume na umoja wa wale wanaotoa matamko yenye kubeba uharibifu. Sasa nisikilize kwa makini sana, alafu nitakuwekea hiyo prayer point vizuri. Ni hivi, kulikuwa kuna kikosi kazi kilichobeba sadaka kikapeleka kwa mganga Balaam, alafu kilipokea kutoka kwa Balaki ili Israeli akalaaniwe. Manake kulikuwa kuna madhabahu iliyokuwa imetengenezwa itakayobeba mashtaka ya Israeli kulaaniwa. Nisikilize, neno kulaaniwa kinyume chake ni kubarikiwa. Kwa maana hiyo nimekwambia tunaishi katika principle, tunaishi katika kanuni. Ni jambo gani ambalo linaloweza kumfanya Mungu akubariki? Yako mambo mengi sana, lakini nachotamani uweze kuelewa, unaweza kupokea baraka za Mungu kwa maana ya kuomba. Unaweza kupokea baraka za Mungu kwa maana ya matendo ya kwako. Ni kipi kinachoweza kugusa moyo wa Mungu kiasi ambacho Mungu atamimina mibaraka yake kwenye maisha ya kwako? Umeelewa kitu tunachotaka kuzungumza nawe ndugu yangu? Maana yake ninachotaka kuzungumza nawe ni nini? Kama kuna watu wanakaga vikao, hata kama wanakaga wana nguvu kiasi gani, umoja ulio nao, umoja walio nao hauwezi ukaendelea kukaa linapokuja swala la discussion ya kuweza kumlaani yule ambaye Mungu amembariki mwenyewe. Naomba kurudia, Mungu anayembariki hakuna mwanadamu anayeweza kutangua kwa maana ya kulaani. Na ndio maana Biblia inasema na iko wazi kusema ya kwamba laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Maana yake ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba inachozungumzwa hapa sio laana kwa maana ya kuzungumzwa, lakini ni tamko la kimiungu. Usimwone Balaam, usimwone tu Balaki kwamba ametamka, lakini ona roho inayosimamia matamko yaliyobebwa na Balaki. Na hapa Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha ya kwamba kuna watu ambao maisha yao yameharibiwa kwa matamko. Kuna hali wanazopita ni kwa ajili ya matamko yaliyobeba laana, yaliyobeba mikosi, yaliyobeba balaa. Niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo, kukwambia ya kwamba Mungu aliyesimama na Israeli na akamzuia Balaam asiweze kuilani Israeli kwa sababu Israeli alikuwa amebarikiwa, huyo Mungu atakubariki alfajiri ya leo. Kila mahali popote ulipo, Mungu huyu aliyeibariki Israeli isiweze kulaanika na watu wale wa Moabu ndiye ambaye atakayesimama pamoja na wewe. Mimi sijui umepita kwenye kipindi gani, lakini kile ninachojua ya kuwa matamko humsubiria mtu wakati ambapo anapojaribu kuchanua. Mimi sijui ninazungumza na nani. Kuna watu ambao matamko yamewasubiri wakati wanapokaribia Kanaani, hawakujua madhara yake, hawakuweza kusimama nayo kwa muda mrefu kwa ajili ya kuyafuta, wakachukulia kawaida, yamekuwa ni madhara makubwa kwenye maisha kwao. Nisikilize mtoto wa Mungu naye nisikiliza, niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo, kukwambia kwamba maisha yako yatabadilishwa kwa matamko. Ikiwa ya kuwa matamko yaliharibu maisha ya kwako, matamko ndiyo yatakayobadilisha na kuondoa uharibifu kwenye maisha ya kwako. Mimi sijui uko unapita kwenye hali gani, lakini hebu muangalie tena Mungu ya kwamba aweza kuondoa kila kile kinachokuzuia katika ulimwengu wa roho na kuweza kufika mahali ambapo Mungu mwenyewe amekusudia uweze kufika. Ninaomba mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba tuombe. Sema, e Bwana Yesu, nina kila sababu ya kukushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya pili, e Bwana, umenipa mimi e Mungu na watu wa nyumbani kwangu na marafiki zangu na jamaa zangu. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, nina kila sababu ya kukushukuru nikishiriki katikati ya mamia na maelfu ya watu ambao wamekuwa wakibarikiwa kupitia utumishi huu, kupitia huduma hii. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakusihi na kuomba leo hii e Bwana, leo hii e Bwana, simama nasi ukatusaidie. Tuna kiu ya kusaidiwa na wewe, tuna kiu ya kusaidiwa na wewe, na ndio maana ratiba yetu katika siku hizi tano tunakutafuta wewe Mungu uliye hai, tunakutafuta wewe Mungu usiyelala, wewe Mungu usiyesinzia, wewe utupendaye e Unayetufikiri kila wakati, unayetufikiri kila wakati. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninasimamisha familia hizi, ninasimamisha ukoo huu, ninasimamisha huyu kijana, ninasimamisha mtu kwa mtu. E Bwana, yako matamko yaliyotamkwa na watu wanaoishi na watu ambao wamekufa, Mungu Mtakatifu, juu ya maisha ya kwao. Baba, ninasimama kwa damu ya Yesu. Baba, ninasimama kwa damu ya Yesu. Ninakusii e Baba yangu wa mbinguni, simama na ukawatetee watoto wako, simama na ukawatetee e Bwana, simama na ukawatetee e Bwana, simama na ukawatetee e Bwana. Hawa ni hawa ni hawa e Mungu, ambao wamekuangalia wewe Mtakatifu. Baba, watetee Baba, vita hivi sio vya kwao, bali ni vya kwako e Mungu Mtakatifu. Ukawainue kwa upya e Bwana, ukawashike kwa mkono wako wenye nguvu, ukawarehemu e Mungu na simba wa kabila la Yuda. Yako matamko yaliyotamkwa e Bwana, tunaomba rehema na toba ya kweli, tunaomba msaada wako e Mungu Mtakatifu. Maisha hayaendi kama yalivyokuwa yanaenda mwanzoni, mambo mengine yamekwama e Bwana, kwa sababu ya roho iliyosimama kwenye hayo matamko e Bwana, kwenye hayo matamko e Bwana. Mahali pengine pamekuwa ukiwa, mahali pengine pamekuwa ni giza, mahali pengine nuru imeondoka e Bwana Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu, leo hii katika agenda ya siku ya leo tunaomba e Mungu kuwa kinyume na kila waliosimama katika umoja e Mungu Mtakatifu, ili kuinua tamko la Balaki na Balaamu lililokusudiwa kwenye madhabahu ile, ili kwa ajili ya kuiharibia Israeli. E Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu tunasimama katika damu yako ya thamani e Bwana, tunaomba kwa rehema zako na nguvu zako, tunaomba kwa uweza wako na damu yako Baba, watetee watoto wako Yawe. Baba, watetee watoto wako Yawe. Baba, watetee watoto wako Yawe, maisha yao, afya zao e Bwana, watoto wao, nyumba zao e Bwana, zimeharibiwa kwa matamko, zimeharibiwa kwa matamko. Baba Mtakatifu, mfalme wa wafalme, wengine wamelaniwa kupitia madhabahu za kichawi, wengine wamelaniwa kupitia madhabahu za familia. Baba Mtakatifu, tunajinasua huko kwa rehema na damu ya Yesu Kristo, kwa rehema na damu ya Yesu Kristo, kwa rehema na damu ya Yesu Kristo. Mungu katurehemu e Bwana, Mungu katurehemu e Bwana, uturehemu tu e Mungu Mtakatifu. Kumbuka huruma yako e Bwana, maneno hayo yaliyotamkwa e Bwana, yaliyozikamata hatua za watoto wako, yaliyokamata maisha yao e Bwana, yaliyokamata wasipige hatua. Baba, ninaomba e Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu, simama nao e Mungu Baba yangu wa mbinguni, simama nao e Baba yangu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hayo matamko yaliyobeba sadaka za kuzimu, hayo matamko yaliyobeba e Bwana wenye mamlaka, hayo matamko ya uharibifu e Bwana, hayatasimama wala hayatakuwa tena Baba. Hata kama afya zao zimeharibika, yako mambo ambayo yameharibika e Bwana, kwa sababu ya matamko yaliyosimama. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mfalme Baba, ninakuinua, ninakutukuza Baba yangu wa mbinguni. Simama na watakatifu wako hawa e Bwana, ambao Mungu wanaokuangalia Jehova. Yako matamko yanaowasubiri waingie kwenye ndoa, yako matamko yanayowasubiri kufikia umri fulani, yako matamko yanayowasubiri kwenye chumba cha interview, yako matamko e Bwana, yako matamko yaliyosimama, yaliyobeba laana, mikosi katikati ya maisha ya watoto wako e Bwana Mungu, leo hii kwa damu ya Yesu, Mungu leo hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hebu futa, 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 futa hayo matamko, futa hayo matamko, Futa hayo matamko unayajua hauyajui, ewe yafute kwa jina la Yesu. Futa matamko ya kulaniwa ili uwe maskini, matamko yaliyobeba laana ya umaskini, matamko yaliyobeba laana ya magonjwa, matamko yaliyobeba laana ya kufukuzwa katika kazi, kufukuzwa kwenye vitu ambavyo unavyomiliki. Kando robo shandarabasiki rikandarabakuria bayando robosaka rikandorobokuria basandarabakora. Mungu mtakatifu e Bwana, Mungu mtakatifu e Bwana, Mungu mtakatifu e Bwana, mtawala na mwenye nguvu, wewe usiyelala usiyesinzia, Jehova Baba, ututendeaye yaliyo makubwa na ya ajabu. Mungu mtakatifu tuangalie e Bwana, Mungu mtakatifu tuangalie e Bwana, tuangalie ni sisi ni watoto wako e Bwana, sisi ni kazi ya mikono yako e Bwana, sisi ni kazi ya mikono yako e Bwana. Tunusuru kwenye mambo mabaya, tunusuru kwenye hila ya yule mwovu shetani, tushike kwa mkono wako wenye nguvu na wenye rehema e Bwana, yaondoe kwa jina la Yesu upinzani ulioketi katikati ya anga, upinzani ulioketi katikati ya maeneo na maeneo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunamwaga hiyo damu ya Yesu kusafisha na kuondoa kabisa hayo maroho yote hayatasimama, hayo maroho yote hayatasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ebu omba, ebu omba, ebu omba, ebu omba. Watu wanatutamkiaga wakiwa peke yao, watu wanatutamkiaga wakati hatupo, watu wanatutamkiaga wakati ambapo tumesikia au tujasikia. Ebu nenda mbele za Bwana, ebu nenda mbele za Bwana, mwite Mungu anasikia, mwite Mungu anasikia. Mwambie Bwana tusaidie kuyaondoa hayo matamko, mwambie Bwana tuwezeshe tuishi kwenye nyakati mpya tena. Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, omba, omba dada, dada omba, mama omba, kaka omba, baba omba, unayenisikiliza, yeyote anayenisikiliza, omba na kufuta, omba na uyafute hayo maroho yote ya giza, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, yafute kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya, yafute sasa, yafute sasa. Futa yale uliotamkiwa wakati unakuwa, futa yale maneno uliotamkiwa wakati ukiwa mdogo, yafute kwa damu ya Yesu. Futa yale maneno ambayo umetamkiwa wakati ulipokuwa unatamani kuanza kumtumikia Bwana. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, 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 kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu yako ya thamani e Bwana, kwa uweza na nguvu zako e Bwana Mungu, tunasimama katika ukamilifu e Bwana, tunakusii e Mungu mtawala na mwenye nguvu na rehema zote. Baba utatusaidia, Baba utatusaidia, maana limekuwa ni janga hili e Bwana. Wako watu ambao wamefukuzwa kazi kwa sababu ya matamko, wako watu ambao wamezuiliwa e Bwana kwa sababu ya matamko. Zipo roho zilizotegeshwa ili kumkamata kwenye sababu. Nami e Mungu mtakatifu, hizo roho zinazosimamiwa na matamko hayo ninazitangua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu yako ya thamani sana e Bwana, hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, acha ikanene yaliyo mema na makuu e Bwana, acha ikanene yenye kushangaza watu wengi. Baba mtakatifu, mfalme wa wafalme, tenda kwa mkono wako na nguvu zako e Bwana, tenda kwa uweza wako e Mungu mtakatifu. Baba, ukatunusuru na kutuepusha na yule mwovu shetani kuanzia sasa, na maneno yake na mipango yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tutetee mfalme, Baba tupiganie Bwana, Baba, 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 Baba. Wako watu wanao survive hapa Mungu, matamko yamewekwa juu Yao yametengeneza upinzani kibao e Bwana. Kila wanapojaribu kusogea hawasogei, kila wanapojaribu kushika hawashiki. E Mungu mtawala na mwenye nguvu, e Bwana, shika na mkono wako e Bwana, na neema yako na damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo matamko tunaweka zuio kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo matamko tunaweka zuio, hakuna kulaniwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninaomba unibariki tena. Mwambie Bwana, ninaomba unibariki tena. Mwambie Mungu, ukinibariki hakuna laana itakayofanya kazi juu yangu, hakuna uasi utakaotendeka juu yangu tena. Mwambie Mungu, ninaomba unibariki Bwana. Mwambie Yesu, hii ni haja ya moyo wangu leo hii Jumanne hii ukanibariki Bwana, kwa kuwa imeandikwa katika neno lako ya kwamba kwenye ile Hesabu 22:12 ya kwamba wewe Mungu ulisema na Balaam na kumwambia ya kwamba usiende pamoja nao wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Nami ninaomba e Bwana, kwa kuwa mimi ni uzao wa Ibrahim, nizipokee baraka, nipokee zile baraka zitokazo kwako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa neema na kibali chako, kwa nguvu na uweza wako Bwana, tubariki tena e Bwana. Mbariki huyu e Mungu mtakatifu ili aweze kupata watoto. Mbariki huyu apate kazi Bwana. Mbariki huyu azidi kuongezeka kiroho. Mbariki e Bwana kila mmoja akapiga hatua na kufikia mahali ambapo Bwana wewe umekusudia waweze kufikia. Baba, utukufu huu ni wa kwako peke yako, neema hii ni ya kwako peke yako Bwana. Baba, simama na mkono wako Baba, simama na neema yako Baba, simama na Roho wako Mtakatifu e Bwana. Baba, utubariki Jehova. Baba, utubariki tena kwa upya, utubariki kwa habari ya afya tupate afya, utubariki kwa habari ya uchumi tupate uchumi na fedha nyingi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, bariki kila mahali popote ambapo Bwana watoto wako hawa wameinua sauti zao wakiomba kutoka kwako Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai e Bwana. Mungu Mtakatifu, jidhihirishe, jidhihirishe ya kwamba matamko yote yamekoma kuanzia hivi leo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumezipokea baraka za Bwana, tumebarikiwa na Mungu aliye hai. Kuanzia sasa maisha yetu yataitwa kubarikiwa. Hatutaacha kuona wema wa Bwana kwenye maisha kwetu. Mungu Mtakatifu, mfalme wa wafalme, onekana na dhihirika sasa. Tenda na Mungu, tenda e Bwana, kwa kuwa tuna hamu ya kuona Jehova Mtakatifu ukiendelea kutubariki. Tubariki mkono wa kushoto, ubariki na mkono wa kulia e Bwana, tusipungukiwe mchana wala usiku. Baba, ukatupe kushinda kwenye kila vita tuliyo nayo, vita ya maroho yote ya giza ya yule mwovu shetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu wewe wasikia maombi. Baba, asante kwa sababu wewe ndio unayetuongoza. Baba, asante kwa sababu matamko yote yaliyowekwa dhidi ya watoto wetu, yaliyowekwa dhidi ya kazi zetu, yaliyowekwa kwenye maisha ya kwetu hayatasimama tena. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, utuongoze katika mema yako, utusaidie katika uweza wako, utushindie katika nguvu zako. Tangu sasa, Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu yako ya thamani Bwana, tunapokea baraka, tunapokea baraka kutoka katika msalaba wako, tunapokea baraka. Hebu anza kukiri, nimepokea baraka. Sema nimepokea baraka, na wala hakuna tamko la uharibifu litakalosimama juu yangu, hakuna atakayeweza kunilaani tena. Sema nimepokea baraka kwa jina La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea baraka huko kazini, pokea baraka kwenye hatua zako unazozichukua siku ya leo, pokea baraka kila mahali na mahali na mahali na mahali. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu unasikia maombi. Asante kwa sababu Bwana umetubariki. Asante kwa sababu Bwana unatugeuza tukawe ni watu wengine e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya pili e Bwana. Ninaomba utuongoze na kutushindia e Bwana, ukatubariki sawasawa na mapenzi yako e Mungu, nasi tukazione wazi wazi baraka hizi zikitimilika kwetu tangu sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zibariki sadaka na dhabihu za watoto wako wanazounganisha na maombi haya. Mungu mtakatifu, ipokee mioyo yao Baba, ni hii ya utoaji Baba, ikabadilishe kila wanachokihitaji, ukawape hatua mpya, ukawape spidi mpya kila mahali popote watakapokwenda e Bwana Mungu mtakatifu, nimewaombea na kuwabariki tangu sasa Bwana, ukawaongoze kila watakapokwenda, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu umetusamehe Bwana, asante kwa sababu umetukumbuka e Bwana, asante kwa sababu utatubariki, asante kwa sababu utatuongoza, asante kwa sababu utatushika e Bwana, tangu sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo nimeomba ninakushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki wewe na watu wa nyumbani kwako, azikumbuke na kuzipokea sadaka zako, ufanyike kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Na ni maombi yangu kwa Bwana Mungu akakupe kila hitaji na hatua ulio nayo. Hii prayer point ya leo, usiogope kuimba, kusoma na kuomba na kusikiliza, kurudia na kurudia na kurudia. Kuna kitu kikubwa unabadilisha ndani yako. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka, kuna ushindi ambao Mungu anauachilia juu yako. Upokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema ya kwamba mimi nimebarikiwa. Sema amen. Sina la ziada katika siku ya leo, nikutakia wakati mwema. Usiache kulike hapo na kushare, lakini pia kama ulikuwa hujalike pale mwanzoni, lakini kama mara ya pili unaweza usilike tena mara ya pili, like tu mara moja, lakini pia unaweza kushare ibada hii. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninatambua umuhimu wa kwako na namna ambavyo umepata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye haya maombi ni kwa neema ya Mungu peke yake. Ni maombi yangu Mungu akasikia kuomba kwako na akakutendea sawa sawa na mapenzi yako, ukabarikiwe sana. Mwalimu Renald Mlawi, shalom shalom.